Imekumbwa na janga kubwa la mmomonyoko wa maadili. Mzazi au mlezi, mlinde kijana wako, hasa wa kiume, kwani wao ndio wanaharibika zaidi. Na kukumbusha tu ili uko mbeleni usije kujuta ukitambulishwa wewe mzazi wake fulani, usije kujuta ukiitwa wewe baba au mama yake fulani. Naitwa Ismail Mshana kutokea Choice Sports TV, nyuma ya kamera Mo Creator, na hapa tuko na Mashaka mzee wa utopolo. Tumekuja kuzungumza naye, ana maneno kuhusu Mapinduzi Cup, kuhusu timu yake na nafasi yake ni ipi. Endelea kusalia nasi tukuletee yale yote yanayolima katika viwanja mbalimbali vya kandanda. Mashaka, Mashaka, hii ishara inaashiria nini?
Kwanza naitwa Mashaka Kapingo aka Rais wa Heke wote Tanzania aka mzee wa panchi. Na hizi nilivyoanza hivi kwa wale waelewa wanaelewa hii. Ila leo sasa nawaza na kanyimbo fulani fulani hivi. Nibebe, nibebe, lefa we, nibebe, nibebe we, nibebe hapo kwenye fainali niweze kufika salama. Sio mpira na mambo ya ajabu sana. Alafu watoto wa Mudi hawa hawa walikuwa wanatutaka sisi. Yaani wale watoto wale, kwanza ule msemo ambao wa kusema kwamba maana wale watoto wale kule kwenye kwao kule wakifungwa wanasema mpira wa miguu sina matokeo matatu si mawili sijui. Kuna kufungwa, kuna kutoa sare sijui, kuna kufungwa, kuna kutoa sare, kuna kushinda. Sasa watoto wa Mudi wana kauli mbili mpaka sasa hivi. Wakifungwa wanasema ile timu ya Mangungu, wakishinda wanakombea timu ya mashabiki. Sasa kauli hizi kidogo baada ya kubebwa bebwa tunaona wanabebwa bebwa sasa hivi zile kauli za kusema ile timu ya Mangungu unaona ile kauli ile imeshakatika. Sasa wanaona sasa walikuwa wanatutaka sisi tuwadunde tena ili kauli ya kusema kwamba ile timu ya Mangungu wanataka wairudishe tena. Maana bana chokochoko lote lina mmomonyoko watoto wa Mudi ulianzia baada ya kuwadunda tano. Sasa jana nani kule Mapinduzi Cup kule kuna kauli ambazo zinatembea kwenye mitandao wanasema Yanga yatukimbia, Yanga si yafanyaje. Sasa nikiangalia kwenye mechi ambazo wamecheza watoto wa Mudi pale Mapinduzi Cup na nikiangalia pira ambao nimelianzisha mimi, naona kabisa mtoto wa Mudi yule ni chupili chupili. Kwa sababu mechi ya kwanza mimi nimemdunda mtu tano, mechi ya pili nikamdunda mtu 2-1, mechi ya tatu nikasuluhu, mechi ya tatu tukakutana na APR nikaenda fanya kufungwa nikatolewa. Sasa mtoto wa Mudi kwenye timu ambayo tulicheza sisi dhidi ya Jamhuri nimemlamba mkono kwenye mkesha mwaka mpya. Tukawa tunajikumbusha ile tarehe 5, kuna jitu niliwamba tano hapo. Nikamwamba tano ile Jamhuri. Alipokwenda kukutana yeye na Jamhuri nilomwamba mimi tano. Chupili chupili mpaka dakika 90 pi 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 kigoli kimoja cha kupepea. Unaona bana? Walipokwenda kukutana sasa jana baina ya watoto wa Mudi dhidi ya nani? Singida, wale wakulima wa alizeti kutoka vijijini huko huko wapi huko. Mpaka dakika 90 Simbiliska wangu wa kidude unaambiwa ananing'inia namna hii. Unaona bana? Zimekwenda dakika 90 tukijua mpira ule umeshaisha. Ukatokea maamuzi akaongeza dakika 6. Dakika 6 bado
Wanasema kutokana na watu kujiangusha, muda ulicheleweshwa.
nimesema hivi bwana, mimi niko hapa kwenye ubanda bwana wewe. Kulikuwa kuna hata haja ya kuongeza hata dakika moja pale. Mtoto wa Mudi baada ya kuona zile timu zote za Tanzania bara zote zimetolewa, sasa Yanga ndo bingwa mtetezi na timu ambayo inasakata kabumbu kuliko timu yoyote Tanzania hii, baada ya kuona imetolewa. Sasa akawa anamtaka mtoto wa Mudi aingie finali, ndio zikaongezwa dakika 6. Dakika 6 hizo nakwambia zimekwisha. Refari kaongeza mbili za kwake 8. Bado goma lile mtoto wa Mudi yule katota chuma moja. Nani wanamuita force position sijui.
Official.
Naye kaongeza mbili za kwake 9 hizo. Bado mtoto wa Mudi bado katota chuma moja, ndio inakwenda dakika kama ya 11 ya 10 za nyongeza, ndio watoto wa Mudi anapata ile goli la kusawazisha. Tena goli lenyewe naweza nikasema chupili chupili. Kwa sababu gani? Haiwezekani mpira ule ulipigwa ukatoka nje. Wenyewe wataalamu au marefari hata sio wenyewe tunasema, wanasema nini? Mpira ukiwa umetoka nje wanasema goal kick. Lakini tunashangaa hata yule mtangazaji mwenyewe anakuambia tunaona goal kick huku, mpira umetoka nje. Lakini refari yule kwa sababu alikuwa cha kubanga cha kubanga anataka watoto wa Mudi washinde, ndio akasema ha jamani, ngoma kona huku. Ngoma imeamuliwa kona, ndio inapigwa kona chupili chupili papatu papatu, watoto Mudi wale wanapata nani lile goli la kusawazisha. Sawa, tukakubali twende kwenye mikwaju ya paneti. Kuna mchezaji wao yule wanaita nani yule aliotoka Saidore. Ai, akapiga ule mpira na skato Mabibo ameuona ule mpira unaelekea Mabibo huko.
Yaani umevuka bahari.
Nimekwambia mpira unaambia watu wa Mabibo wameuona huko, unaitafuta Mabibo huko. Hii namna hii. Sasa kwenye penati ya mwisho ambayo ilipiga Saido, ambayo mimi naitaka kwamba maisha ni kombolela butoa uokoe wenzio. Ai ai ai, akaenda kumgea mpira mikononi, yani goli.
Hata Kagere si ndio upigaji wake, Alisali ni mtamu tu.
Nimesema hivi, wale Singida Fountain Gate, sijui Singida Black Star aka walimalizeti yule Kagere wakimchunguza vizuri vizuri, yule kachukua pesa kwenye mpesa ili mradi tu watoto wa Mudi washinde. Sasa kwa pila lile cha kubanga cha kubanga alikuwa ananitaka mimi. Hivi sasa ananitafutia balaa mimi mtoto wa Mudi yule. Alafu kwanza tunaangalia kwanza aliyepeleka kikosi cha tatu nani na aliyopeleka 411 nani? Mimi nimepeleka kikosi cha tatu. Ukiangalia kikosi cha kwanza wazungu wanaita chini ya under 20, yani chini ya miaka 18 ndio kikosi cha pili cha Yanga. Lakini wale waliocheza Mapinduzi Cup Waswahili wanasema chini ya under 14. Wale kina Gift wana miaka 14 13.
Gift Mauya,
Gift yule beki yule Gift yule ana miaka 14 13, yule mwenye miaka 15 16 labda Mkude.
Gift Freddy.
Hao akina Zawadi Mawi. Kwanza nitajie Gift ana kwenye kikosi cha kwanza. Ushawahi kumuona anacheza Gift? Wacheza watoto, kuna kitoto kile kama kipemba pemba hivi. Kina nywele kama kishawahi kuja. Mimi mwenyewe ndo kwanza nakiona mayo juzi. Kwa hiyo unaona jinsi gani Yanga kapeleka kikosi cha tatu, lakini yule mtoto wa Modi kapeleka full squad. Lakini bado kapeleka full squad kikosi cha kwanza, lakini ulimi huu umemtoka ndalo na buruta chini.
Sasa Mashaka, wachambuzi wanasema zikiongezwa dakika 6 kutokana na namna ambavyo timu zilikuwa zinacheza, refa akaona dakika 6 hazijatimia, ndio maana zikafika 9 kufidia zile 6 zake hizo ziongezwe. Hili limekaaje?
Tunakwenda kwenye sheria ya soka mpira miguu. Sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu nywi inasema zikiongezwa dakika 3 zikifika dakika 3 maliza mpira, zikiongezwa dakika 6 zikifika dakika 6 ulizoongeza maliza mpira.
Hata kama haijachezwa hata moja.
Nimesema hivi hata kama haijachezwa hata moja, nasema hivi ikifika dakika 6 dakika 5 maliza mpira. Bwana, sisi tulikuwa tunaongezwa dakika 7, watoto mmoja alikuwa analalamika anasema Yanga yabebwa, mbona zimeongezwa dakika 7? Haya, wao jana kilichofanya ziongezwe dakika 6. Dakika 6 sitoshe, refa naye ana kwake za 2 8. First position na yeye ana zake 2 9 huko zikafika dakika 10 kwa watoto wa Mudi jana mpira wa dakika 90 umecheza dakika 100. Alafu watoto wa Mudi hao bado wanatupigia kelele, mimi na waitaka wako waliofufuka kwa pira lile la mchicha hapo nataka mimi jamani, wale wanatafuta balaa sisi. Yaani mimi kama ningeingia na mtoto wa Mudi yule ningemwamba hata 10 mimi. Lakini sasa kuna msemo unakuja hapa anasema kwamba mtoto atabaki kula mandazi na vitumbua, baba atabaki kula chapati. Sasa tumewaachia yale mandazi kombe la nyongeza wabebe. Sisi malengo ya Yanga lile kombe za sana nyama nyongeza. Hivi ukichukua Mapinduzi Cup nitajie unaenda kushiriki wapi mechi za kimataifa? Wapi? Hakuna. Ukilibeba uko hapa hapa kama chupa ya chai. Sasa tumewachia lile kombe, waambieni kama na uwezo wabebe, lakini kwa pila lile la chakubanga chakubanga lile la jana lile, akienda kukutana na mla ndege. Sasa siku tarehe 13 wanakwenda kukutana na ndege dhidi ya mnyama Simba. Angalia atakapowambwa yule. Simplisa rudi na kombe kule kwa mpira cha kubanga cha kubanga wa jana ule. Alafu ananitaka mimi anataka yani. Sasa sikilizeni. Wakimaliza ule mpira kesho waambieni atakaporudi huku Tanzania bara, waambieni waende TFF wakachukue barua ya maombi tucheze mechi ya kirafiki baina yetu na sisi. So wanatutaka sisi, wanasema tumewakimbia. Waambieni waende akachukue barua pale TFF pale, tuwachangie wahanga wahana kule, tuombe mechi ya kirafiki iwe Benjamin Mkapa, Chamanzi, hata kule kwa Ubuntu tunakwenda kuwawamba tu. Wale wapo waliofufuka kwa mpira gani alokuwa nao shehe eh? Sisi tumemkimbia, tumkimbie kwa lipi alokuwa nalo mtoto wa Modi? Sisi sasa hivi tupo nyumbani, tumesharudi, tunajiwinda na mechi za kimataifa za mwezi wa pili tukachukua klabu bingwa. Tumerudi nyumbani kujiwinda kuja kutetea kombe letu la ligi kuu, tumerudi nyumbani kuja kutetea kombe letu la Azam Federation. Sasa tumewakimbia kwa kipi alichokuwa nacho? Kwanza kinyago nilichochonga mimi mwenyewe kije kinitishe mtoto wa Mudi yule. Sasa na kinyago tulichochonga sisi wenyewe kije kututishe kwa nini eh? Wazungumzie pira lao la chakubanga chakubanga lile la jana lile la kubeba Rose Muhando lile, hapo ndo tufikie hapo.
Sasa hili wanalosema kwamba Ally Salim ni mtamu kucheza mikwaju ya penalti kwenye nini hatua ngao ya jamii, na anawafunga nyinyi Zanzibar Simba, anawafunga nyinyi Tanga Simba. Ally Salim alicheza penalti. Na leo na jana pia katika nyakati muhimu Ally Salim amefuta penalti 3 tu. Wanasema Ally Salim ni mtamu kwenye penalti kuliko Djigui Diarra.
Kwanza unavyozungumzia Djigui Diarra sema mwamba aka Protector. Asemjue Djigui Diarra katika nchi nani? Huyo Salim unayemzungumzia. Hivi kwanza inategemea na walokwenda kupiga zile penalti akina nani? Wala wanaitwa wakulima kutoka shamba. Na ukizungumzia kwenye mikwaju ya penalti iliyofanyika mkoani Tanga, ile ulisema kwamba zilikuwa ni cha kubanga cha kubanga, alafu mchezaji ili uweze kutoa kwenye mpira kwenye dakika 90 za kucheza mpira wa miguu, yani pale chini tena penalti. Ukishamtoa kwenye moli, yani goli la kwanza limepigwa limekataliwa, goli la pili limepigwa limekataliwa, mchezaji unamtoa katika mchezo. Kwa mfano, Singida jana ametolewa kimchezo. Kwanza kawambwa, kaenda kubebwa Simbilisi.
Kocha wao kapata kadi nyekundu. Kwa hiyo kuanzia uongozi pamoja na wale wapiga penalti wenyewe ushawatoa mchezoni. Tukija kwenye mechi ya Tanga, sisi wachezaji wetu wale wote waliokuwa uwanjani umewatoa kimchezoni kivipi? Dakika 45 za kwanza Simbiliso huyu huyu tumemuamba chuma cha kwanza huko. Goma likafutwa. Wakasema nini? Wanasema nini? Offside.
Offside.
Tulivyokwenda kipindi cha pili goli la kule tukamwamba kidude kingine. Refari wale wale wakasema offside. Sasa mchezaji anasema hapa sasa hawa wameshatoa mchezoni. Kwa hiyo unaona hata ukipiga penalti unakuwa unawaza goli zako ulizodhulumiwa, chuma zote mbili zikataliwe. Inaona unamtoa mchezoni. Kwa hiyo sasa tuambie ile ngao ya jamii walioibeba. Yaani tuseme kwamba wamejipongeza. Tunasema full stop. Na si uoga tunamwangalia mtoto huyu tukimgia kikombe hiki cha kubanga anapigaje pigaje kelele. Sasa kwa sababu watoto wale tumeshaona watukutu, na ndio maana walipopiga mkoani Tanga kule kelele. Tulipokuja hapa mnamo tarehe 5 tukamwamba kitu cha 5. Sasa tupo kule Tanga nani kule Zanzibar kule. Tumetolewa na wale APR. Kwa sababu unavyoangalia APR na Yanga na kikosi tulichokuwa nacho sisi, unaona kabisa APR ni amepeleka full squad kama mtoto wa Modi. Alafu sisi tulipeleka kikosi cha tatu. Kwanza mimi nimetolewa na timu ya kimataifa. Yeye kaenda kucheza na wakulima kutoka shamba. Bado kapelekewa ulimi ndala. Ukiangalia Jamhuri wenyewe mbovu, nimemlamba 5. Ukija huyo Singida mwenye chupili chupili, na yeye mwenyewe maji, Mungu nisaidie. Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, kuanzia sasa hivi kwanza sisi tuongee na wao. Sisi sasa hivi tunajiwinda na mechi ya mwezi wa pili. Tuna mechi ya kisasi dhidi ya nani wale Belouizdad wale.
Belouizdad.
Wale ndo tunawasiliana nao sisi. Sisi hatumwazii mtoto wa Mudi. Yaani mtoto wa Mudi ya anatuwazia sisi. Sisi tunawaza mechi ya kimataifa. Unaona utofauti huo sasa? Na ndio maana hata kwenye sajili sisi tunaleta vyuma. Wao wakishaona sisi tunaleta vyuma na wao wanaenda na papato papato na wanatuletea wachezaji. Juzi tumemwona amemleta anasema sio mitandao hizo zinaowapotoshaga watoto wa Mudi. Unajua wale walipomuona yule na virastarasta kama Mayele wakajua.